Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Leo Tanasha ameweza kuweka caption ambayo inaonekana kabisa kwamba mambo ambayo yameweza kutokea, na kiukweli tunajua kila binadamu amekuwa na safari yake ya maisha, lakini pia safari yake ambayo amekuwa akianzisha kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yake. Sasa Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika caption inayosema kwamba najua muda wangu utakuja, ni kwamba just me and my maker, na jinsi ambavyo anafanya yeye. Huu ni ujumbe kabisa ambao unazungumzwa na Tanasha kupitia peji yake ya Instagram, akimaanisha kwamba muda wake utakuja na ni yeye mwenyewe na pia na juhudi zake binafsi. Hii ikiashiria kabisa kwamba pengine labda inawezekana Diamond yuko kule South Africa na anaendelea na mambo mengine, basi muda wake Tanasha basi upo siku unaweza ukafika na wala hana wasiwasi, ni kwa sababu kwa nguvu zake mwenyewe na pia yeye mwenyewe jinsi ambavyo Mungu amembariki. Sasa comment hapa za wadau, mmoja akasema kwamba yupo South Africa. Yanasema kwamba yupo South Africa. Sasa baada ya kusema hivyo amemaanisha kwamba Diamond yupo South Africa. Sasa mmoja akamjibu akasema hajasema anamtaka Diamond. Mwingine anasema hujamwambia poa. Mwingine anasema aki mnasinyasa ingine. Haya. Mwingine anasema kwamba this year I'll be utafanikiwa zaidi mwaka huu, Tanasha utaenda kufanikiwa zaidi. Mwingine anasema kwamba while you make Tanasha pray for us also streets are hot, kwamba unapojiombea wewe basi na sisi tuombee tuliopo mitaani. Mwingine anasema kwamba love is in South Africa, kwamba mapenzi yapo kule nchini South Africa, akimaanisha kwamba Diamond yupo na Zari. Sasa Tanasha anajua muda wangu utafika tu, na kwa uchelewe usichelewe, lakini inaonekana kwamba Tanasha ameshaelewa na ameshaelewa kwamba Diamond kwa kipindi hiki atakuwa anatumia nguvu nyingi sana Tanasha kwa ajili ya kuweza kumpata Diamond. Kwa hiyo muda wake unaweza kufika, kama ni bahati basi bahati itakuja. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kusema hivyo, wengine wakaanza kuweka vitu vya Diamond kusema kwamba yuko South Africa, pengine wanampiga vijembe kwamba inawezekana kwamba Diamond ameamua kufanya vile kwa ajili ya kuweza kumpa furaha Zari, lakini muda wa Tanasha ukifika basi naye pia anaweza akafuatwa kule Kenya na pia kuweza kupokea ugeni kutokea kwa Diamond. Na hii sio mara ya kwanza. Diamond ukiona anafanya issue kwa Zari, basi ujue kinachofuatia hapo ni kuelekea kwa Tanasha Donna Oketch. Ndio kawaida yake Diamond amekuwa akibalance kote kote na kuonesha kabisa kwamba hana upendeleo kwa Zari wala kwa Tanasha. Hao ndio watu ambao kiukweli Diamond anaonekana kuwapa kipaumbele sana, tofauti na Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kiukweli Tanasha Donna Oketch inaonekana kama kimemuumiza, kwa sababu hata picha yenyewe ukiangalia vizuri tunaona Tanasha Donna Oketch akishuka ndani ya gari, kama sijakosea vizuri, hii ni G-Wagon Mercedes Benz akiwa na mkoba wake pale, nadhani itakuwa ni somewhere hivi ndani ya Kenya, na hapo ni kwamba sasa hivi au no, itakuwa ni maeneo ya Nigeria, kwa sababu tunajua sasa hivi yuko kule nchini Nigeria kwa ajili ya production yake ya muziki, lakini pia kwa kazi nyingine za kimuziki. Kwa hiyo nikaona niweze kukudondoshea update hapo kuhusiana na Tanasha Donna Oketch. Je, wewe unahisi ni kwamba Tanasha Donna Oketch atakuwa anamaanisha kwamba yanayoendelea kule South Africa pengine labda yeye amemuumiza, au unahisi ni kitu gani ambacho anamaanisha? Kuna vitu viwili hapa Tanasha itakuwa anamaanisha, inawezekana itakuwa ni muziki wake au itakuwa ni mapenzi ambayo yanamuumiza kwa sasa. Tunaona kama Diamond amemtenga na pia yupo busy na Zari kule nchini South Africa, kwa sababu tunajua Diamond na Tanasha nao pia wana mtoto anaenda kwa jina la Naseeb Junior, kwa hiyo nao pia ni familia. Kwa hiyo sasa anapoelekea kule nchini South Africa kidogo inamnyong'onyesha.
kwa sababu hawezi kujisikia vizuri, na pia inaonekana kabisa kwamba hajafurahishwa na mambo yanayoendelea. Ndio maana amesema kwamba muda wake ukifika basi mambo yatakuwa safi kabisa. Nisikucheleweshe mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like and comment.